Mzungu Sara nikamwacha. Kiukweli inaniuma sana. Wangapi wanatamani kujua kisa ni nini?
What's good my people, karibuni tena hapa hapa. Stori zote ambazo waga tunakuletea mara nyingi zinakuwaga ni za ukweli na uhakika. Story ambayo imezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii of course inamhusu Harmonize pamoja na bibie Sara. Tunafahamu kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambaye yupo kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, mahusiano ya ndoa hapa tunazungumzia, kwa sababu aliweza kufunga ndoa na bibie Sara, Muitaliano huyu mrembo fulani hivi ambaye hana skendo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi pia walikuwa wanazungumza kuhusiana na mahusiano ya Harmonize kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na ni mmoja kati ya msanii ambaye anasifika sana kwenye kuweka usiri fulani hivi kwenye ndoa yake, na ukitaka kufahamu hivyo unaweza ukapitia kwenye mitandao ya kijamii na ukagundua kwamba Harmonize amejaribu sana kuyaweka mahusiano yake, yani ndoa yake kabisa nje na kwenye mitandao ya kijamii, tofauti na jinsi ambavyo tumekuwa tukiona wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakijaribu kuyaonyesha mahusiano yao au ndoa zao kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa Harmonize imekuwa tofauti sana, kwa sababu ni mmoja kati ya msanii ambaye amejaribu kuyaweka private sana mahusiano yake ya ndoa, na wengi wamekuwa wakitamani sana kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mahusiano yake, ni mambo gani ambayo pia anakuwa anayafanya, kwa sababu yamekuwa ni ya usiri sana. Lakini pia kama unakumbuka, ndoa yake tu yenyewe ilikuwa ni ndoa ya siri sana, ni ndoa ambayo watu wengi walitamani kuhudhuria, lakini ni ndoa pia ambayo ilihudhuriwa na watu wachache sana. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa private sana, na ukitaka kufahamu zaidi, angalia hata jinsi ambavyo familia yake ameweza kuitenganisha na kazi yake ya muziki. Mama yake na baba yake ni watu ambao hawaonekani sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hawahusiani sana na kazi yake ambayo amekuwa akiifanya. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho inabidi tumpongeze pia, kwa sababu ni kitu kikubwa kwa Harmonize kuweza kuonyesha kwamba unaweza ukawa msanii, lakini usanii wako usiingiliane sana na mambo ambayo labda yanakuwa ni ya kifamilia. Unajua, sio wote ambao wanakuwa wasanii au mtu ambaye anakuwa na mtoto ambaye ni msanii anatamani pia kuingia kwenye mitandao ya kijamii. So big shout out sana kwa Harmonize. So story kubwa sana ambayo imeendelea ku make headline huko kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Harmonize pamoja na bibi Sara, kwamba huenda tetesi ambazo zinaendelea kusambaa ni kwamba Harmonize atakuwa amebarikiwa kupata mtoto na bibi Sara. Tuliona hizo story, lakini pia Harmonize mwenyewe aliwahi kuzungumza kwenye show yake akiwa kule Dodoma na kusema kwamba Sara ni mjamzito, na wengi walikuwa wanasikia hizo story, lakini kiukweli watu wa Mbeya wanajiuliza, hatujawahi kuona kitumbo cha Sara. Hilo ndio swali kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize Konde Boy mjeshi kutoka Mtwara Mtwalani ameweza kuonyesha design kama kuwashtua watu, ni kama kuna mtoto au kuna ujio mpya wa mtoto. Ni mambo ambayo kiukweli hakuna mtu ambaye ana uhakika, lakini kutokana na kile ambacho ameweza kukiweka Harmonize kwenye Insta story kimewafanya watu wengi sana waweze kujaribu kutaka kuamini ikiwa Harmonize amepata mtoto, na kama amepata basi itakuwa ni baraka kubwa sana, lakini pia hatuna uthibitisho huo kwa sababu bado hatujaona hata picha za kichanga hiko. Lakini Harmonize ameweza kuposti kwenye Insta story yake na kuweka kitu ambacho kimewashangaza watu. Kwanza ameweza kumshukuru Mungu kwa kuandika thanks God, lakini baada ya kumshukuru Mungu Harmonize ameweza kuposti picha ya The Rock akiwa na watoto wake na kitoto kichanga cha kike pale kimekaa chini. So watu wakapigia mstari kwamba huenda Harmonize anamshukuru Mungu kwa kuweza kupata familia kama ya The Rock. Mambo mjini huku ni mengi sana, mambo yamekuwa hayaeleweki kwa sababu saizi wasanii wamekuwa wakifanya chochote kile na kimekuwa kitafsiriwa katika namna tofauti tofauti, na sisi tukaona isiwe kesi tuweze kusogezea hii kitu ambayo kiukweli ingawa haijathibitishwa, lakini ni moja kati ya story ambayo media nyingi sana zimeweza kuposti na kuongelea kwamba huenda Harmonize atakuwa amepata mtoto na bibie Sara. Kwa kipindi kirefu tumesikia ni mjamzito na nini, kwa hiyo hatuna uhakika kwa hili jambo, ila tumeona sio kesi tukusogezee hizi ambazo ni nyepesi nyepesi ambazo zimezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii.
Wangapi wanataka kujua kisa ni nini? Weka mkono hivi nione. Wani wa Tanzania mnapenda sana umbea.
Kwani mnapenda sana umbea? Anyway, niliandika hii nyimbo nikiwa na uchungu mkubwa sana kwa sababu mimi na mapenzi ya kweli, nikipenda napenda kweli. Na sijazoea kusema wanawake kwa sababu naamini wanawake ndo mama zangu, wanawake ndo bibi zangu, wanawake ndo shangazi zangu, na hamna dunia bila wanawake. Mama yangu mimi alonizaa ni mwanamke na nampenda sana. Lakini leo maji yamenifika hapa, nitasema. Nimeamua bora niseme, kila mtu awe anajua. Mnajua kisa ni nini? Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 12. Kijana yenu katika saa zangu nikaenda Marekani. Kwa bahati nzuri yeye alienda Burundi kwenye mihangaiko yake ya kutafuta riziki. Wakati yuko Burundi kule, kuna mwana mmoja alikuwa na kama range hivi, akawa na drive around. Nilipoziona zile picha zimekuwa nyingi, nikashindwa kuvumilia, nikamuuliza huyu jamaa ni nani? Akaniambia huyu ni kakaangu tu, ndo ametupokea huku Burundi, ndo anitembeza round. Nikamwambia poa, haina noma. Lakini before that, mwezi mmoja alienda China. Aliniambia mume wangu mimi sina hela, nataka nijihangaishe. Nikajipiga piga nikapata milioni 30 nikampa, akaenda China kuchukua nguo za dukani kwake. Nisikize kwa makini, kipindi hicho sina kiwanja wala sijajenga, lakini kwa mapenzi nikajikunja kunja nikatoa milioni 30 nikampa. Akaenda China kuchukua biashara zake. Alivyoenda China, kuna bisho mmoja hivi ana sura sura nzuri hivi anaitwa Rich Mitindo, ndio alikuwa anamtembeza tembeza kule. Nikamuuliza, baby, mbona picha zimekuwa nyingi na huyu jamaa? Akaniambia huyu ni mdogo wangu tu Harmonize, be serious, siwezi kudate huyu. Sasa hivi ninavyokuambia ndo mpenzi wake, wanatoka wote. It means kwamba mapenzi yalianza siku nyingi. Sio kama unanielewa vizuri. Hatukuishia hapo. Wakati narudi kutoka Marekani ilikuwa ni birthday yake, nikamwambia baby, nataka nikufanyie surprise. Nikamtafuta dalali wa magari, nikanunua Crown new model kwa shilingi milioni 15, tena rangi ya nyeusi ndo rangi ya gari yake anayoipenda sana. Nikaichukua nikaipeleka Serena pale, nikakodi room suite, tukaipamba vizuri, mpaka leo picha ninazo kwenye simu yangu. Nikamwambia kwamba baby, mimi sitaweza kurudi. Nikamwita dada yangu Lamata, akampigia simu akamwambia kuna jamaa katoka Nigeria anataka kukupa dili la movie, so njoo Serena. Bidada akajiandaa akaja Serena, wakati anajua kabisa mimi niko Marekani. Alipofika Serena akanikuta niko pale, surprise, nikamwimbia birthday, kiukweli akafurahi sana. Wakati tupo katika kusubiria saa 6 kamili ifike, nile nikamkabidhi gari maskini yule bisho wa China anapiga simu. Apiga simu, amemsave my love. Iliniumiza sana. Iliniumiza sana, ikabidi nichukue simu. Kwa mara ya kwanza sijawahi kushika simu ya mwanamke. Kwa mara ya kwanza nilishika siku hiyo. Niliposhika ile simu kwa hasira, nikaangalia, nikakimbia, nikakuta chumba kingine tu kwenye korido kipo wazi, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia, nikapekua zile message, nikutana na message nyingi sana. Yaani yule mwana wa China alikuwa na complain hata tukiposti picha mimi na yeye anasema nimekuona jana umeposti picha na kitoto chako. Kiukweli kuitwa kitoto mtu ambaye anajituma anajikunja kidogo nacho nampa riziki iliniumiza sana. Nikakuta message za yule mwana wa Burundi, naye ana complain kwamba baby, nimekumiss sana and we had a good time. Tangu uondoke nimekuwa mpweke. Ishara zote za mapenzi. Msinielewe vibaya, sio vizuri kusema wanawake, lakini inaniumiza. Nimeamua kukaa kimya, lakini demo anavyozidi kufanya interviews kila siku inaniuma. Hiyo yote nilisamehe, haikutufanya tuachane. Kilichotufanya tuachane na imani hata mwenyewe akijui, hajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tulikuwa na party nyumbani kwa kakaangu, bosi wangu wa zamani Diamond Platnumz. Tukawa tuna party, Bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma, akawa anamtaka Diamond kimapenzi.